Sasa mtu anayeishi bila mipango huwa anaishi maisha ya aina yoyote, ya staili yoyote, anafanya chochote, anakaa kokote, anamfuata yeyote,
Yoyote. Chochote. Popote.
Yoyote.
Yoyote.
anaenda kokote.
Popote.
Tupake dawa.
Tupake dawa baba.
Tupake dawa.
Lakini ukishajitengenezea wewe, ukishajua kwamba kila siku natakiwa nitunze 9,000,
Kwa mfano ukiwa na
lazima mtakuwa na discipline ya maisha.
engineer, nikihitaji labda kwa mwisho wa mwaka labda 2026 kuanzia January mpaka December niwe na milioni 5, natakiwa kwa siku niwe naweka shilingi ngapi?
Yeah. Yeah. Si ndio nilikwambia pale ni 13,900 na
13,000 kwa siku.
Na 900.
900. Sasa ukishajibana kwenye hiyo program, ukipata hela huwezi kuanza kuku kwa sababu una wajibu wa kufanya.
Una wajibu.
Watu wanaishi ulivyokuwa unasema msiri kwamba ni wana tu hawana, ni kwa sababu hawana wajibu waliojitengenezea au walionao. Kwa mfano wewe una wajibu ambao haujajitengenezea. Umeingia kwenye jambo linaitwa ndoa, limetengeneza wajibu, unalazimika kuhakikisha unalisha nini familia.
Familia,
Kama hujaoa, jitengenezee wajibu kutokana na nini? Na mipango.
mipango,
Ile mipango itakukataza kukaa ovyo ovyo na kucheza bao na karata kila siku.
itakwambia
Ucheze karata na bao ukiwa unafanyaje? Una relax.
una relax.
Ushatimia usema okay, kila siku 19,000 na 13,900 leo imeingia na matumizi yangu ya kila siku.
Imeshaingia.
Utakuwa na furaha ukijua kwamba hata kama leo sina kitu, ila 13,900 nishaweka. Kwa hiyo kwenye miaka miezi 12, siku 365, siku 5 zimetoka.
Imeingia.
Zimebaki siku zingine hizo 360. Ukiishi hivyo utafanikiwa tu, kwa sababu kile unachokipata kinatumika ipasavyo. Sasa wewe unaishi bila utaratibu brother.
Wapi wewe?
Unaamka tu unasema wewe mwanangu naenda wapi? Yani hapa mimi naenda mwanangu kuzunguka kwenye majumba, watu wanaojenga jenga nini, nikipata chochote nini. Hapana, kama huna maarifa ambayo watu wanahitaji, tafuta kujifunza.